Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo hapa kuna mazishi ya mwanachuoni mkubwa al-alimu al-allama al-Sheikh Muhammad Eid Muhammad, na hapa tuko makaburini, lakini kwa bahati nzuri tumekutana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Reuben Kwagilwa maarufu. Mheshimiwa, una cha kuambia wana Handeni, wana Mkata na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na kifo cha shekhe huyu ambaye kwamba kufa kwake ni hasara kubwa ambayo kwamba imeipata hii Tanzania? Unawaambiaje wana Handeni na wana Tanzania kwa ujumla?
Kwanza nitoe pole sana kwa wanahandeni wote, wa Tanzania wote na familia nzima ya wanazuoni wa aina ya marehemu ambaye tunamhifadhi hapa.
Amin.
Kwangu mimi ambacho naweza nikasema, kuondokewa na ndugu yetu huyu mwanazuoni mkubwa ni pengo kubwa kwa macho ya kibinadamu, lakini kiuhalisia kuondoka kwake kunatoa nafasi juu ya kazi zake ambazo amezifanya ziweze kustawi kutoka kwa watu wengine. Kile alichokipanda kwa wengine ndicho sasa kitaanza kumea. Kisingeweza kuonekana kwa urahisi kama yeye angeendelea kuishi tu maisha yote. Kuondoka kwake kutafanya mbegu sasa alizozipanda zichipuke na tuone matunda yake. Naam.